Naitwa Righo Chelsea, ndio mkufunzi wa Sango Sportiff.
Unazungumzaje mechi imekuwaje?
Okay, generally we conceded two goals. Hiyo draw, I believe as a coach, hatuku deserve hiyo draw. We at least deserved the 3 points. Lakini ni ball, but kuna mistakes za my team ambao tumefanya tuka concede hizo goal mbili. Hawakusweat, siwezi sema kama wamesweat. Wame convert hizo goals through our mistakes, of which kama tungekuwa lethal vile tumezoea, sidhani kama wangepata opportunity ya kufunga bao. Number two, nafikiri this is the second time tangu tuanze ligi sijakubaliana kabisa na officiating. It is one of the match fixing ambayo mimi naweza sema Furunzi ni timu ilikuwa ikilia sana kuhusu officiating mechi nyingi, so I guess to me ni kama ile they just official tatu kwa favor, of which it is so bad. Ukiangalia hata players wangu wako very very much demoralized. Hatuwezi kuwa tuna attack and then mtu anakanyaga player, alafu in the end tuna attack, it is a attacking play, alafu wakati mtu ana make a foul hakuna kadi inatoka, hakuna kadi inatoka, alafu more balls zinawa favor. Unakuta ball imetoka ni yetu, hata players wangu wanashangaa, unapata tena hata mbele yangu tu Raif anasema inaenda the other side, so you might see kwamba maybe hiyo move ingekuwa kwa upande wetu tungepata nafasi ya mashambulizi, of which the more unashambulia the more unapata chance ya kufanya nini, ya kutafuta goals. So it is so much discouraging, licha ya kwamba we made mistakes tuka concede, but we are not happy actually, we are not happy.
Pengine unahisi ni kitu gani kinapaswa kufanyika, kwa sababu timu nyingi zimekuwa zikilalamika officiating, hasa wakienda away, na pia nimesikia baadhi ya mashabiki wakisema tukienda Mombasa tunanyanyaswa, Malindi pia tunyanyaswe. Pengine ni kitu gani kinafaa kifanyike hasa ili kwa avoid issue kama hizi?
Well, sisi hatuchezi sana na referee. Makosa hutendeka kama referee, kama wanadamu, referee ni wanadamu, makosa hutendeka, lakini yakizidi na kitu ambao unajionea wazi inakuwa shida. But I guess ili shirika la ama baadhi ya wale marefari wako more of kupata ile pesa licha zaidi ya kuungana na sisi tukuze vipaji. We are not there as a Sango, we are not there kuwin games peke yake, we are even there to nurture talents. That's why unakuta player hata kama ako chini, si tunang'ang'ana, tunamleta karibu, tunamnurture alisha na kwa ile level ya division 2. Vile tunamtoa ako level ya chini, lakini tunang'ang'ana tunamleta ako level ya ushindani. Lakini officiating they are not, they are so much discouraging. Siwezi sema za timu zingine, all along there have been mistakes, lakini sijawahi lalamika. Lakini this one nimeona ilikuwa tu lazima Furunzi washinde. Tulimiliki game yote, we just tulimiliki game yote, wao wenyewe walikubali. Chances zetu zilikuwa ingaja tu convert, lakini nimeona kuna mahali ambao haikuwa sawa kabisa.
Mechi iliyopita mliweza kushinda magoli 5-1 na mmekuwa na rekodi nzuri sana nyumbani. Pengine siri ni gani mnapokuwa ugenini? Kuna utofauti gani mnapokuwa ugenini na mnapokuwa nyumbani?
Well, ni consistency ya lineup, ni consistency ya lineup. Kama ukiangalia vizuri, kulingana na mimi vile tumefield players, kuna sub moja ambao nimepiga ni player ambao alikuwa 50-50, alikuwa unfit, lakini the more tuna travel unapata wale players ambao wanapatikana wakiwa nyumbani, inakuwa ngumu kujaribu ku travel na wao inakuwa ngumu. That's why unakuta tunaenda na minimal squad, tuna gamble, lakini tu licha ya hiyo uchache wa team wa personnel inakuwa mimi nimewaamini each and every individual. That's why unapata tunapata results si mbaya vile, draw pia ni point, tumekuja away na tumepata point. So ile consistency, hata ukiangalia lineup yangu vile nimefield the other match na hii inakuwa tofauti, but licha kutakuwa na upungufu wa matatizo ya kwamba tu field teams ambao players ambao wako consistent, ile lineup iko consistent, nafikiri tutakuwa na better results, much more better results. Sidhani kama kuna timu itatutisha.
Shukran sana. Pengine kwa neno la mwisho kwa yule shabiki wa Sango, shabiki wa soka la Pwani, tutarajie nini kutoka kwa Sango, vitu kama hivyo?
Okay, Sango generally sisi tuko pale tunakubali matokeo ya game. Kuna win, lose ama tie. Tukishindwa tunajaribu kuangalia ni nini imetufanya tushinde. Kama kuna positive issues zenye zimetufanya tumeshindwa, lakini tumeridhika kulingana na play, tunakubali. Draw kama hii tunakubali, ingawaje kuna ile sintofahamu na ati ati za vile officiating, lakini ukiangalia general squad yangu iko very positive, na mashabiki mi nawaambia kama vile nimesema awali, ni nguzo muhimu kwetu, tunawategemea sana, na hata vile umeona game kama hii wamesimama imara kushinikiza timu kwa win. So as much as Tutajaribu kama vile nimesema, consistency ya lineup na vijana kupatikana vile tunataka. Tutasonga mbali, tutasonga mbali, results zitakuwa nzuri zaidi. Wazidi tu kutuvumilia kwa sasa.
Shukran sana coaches, na umelivyonitajia mashabiki, umenikumbusha kuna tukio ambalo limefanyika, mchezo umesimamishwa kama dakika 3 mpaka 5 hivi, kulikuwa na lalama kwamba kuna baadhi ya mashabiki wamerusha mawe. Sijui pengine unazungumziaje hilo tukio?
Lawama moja, I believe na fans wangu. Tulienda Mombasa, we've been away, we've been to away games na hakuna incident hata moja ya indiscipline both my players na fans. Fans ni watu ambao huwa tunakaa pamoja kabla tusafiri, huwa tunaongea na wao. Tushakaribisha regional wise, county wise, mpaka saa hii, kufikia saa hii tumekaribisha timu nyingi nyumbani, hakujai kuwa na incident hata moja. Kwa nini iwe hapa sasa? Ile ni kwa vile tumemiliki game, ni ile gambo, ni ile mpango yao ya kuwa si tupoteze hii mechi. Walijaribu vile tumewaelemea, wamejaribu ku down our play, wamejaribu kutupunguza pace. That's why uliona alitafuta tu sababu ya kufanya nini, ati amerushwa jiwe. How comes uwanja kama huu watu wanalipwa wakiingia, hatujai kuwa na discipline issue, iwe ati leo hii fan wangu achukue jiwe arushe? It has never happened na haita happen in future. So hizo ni deal tu zao, ni mbinu tu zao, wanajaribu kutu frustrate, of which kile kitu wametaka. Hata nimwambia referee, wamepata, wamefanikiwa ile kitu wanataka. They wanted a point, we never came here for a point. Sisi tulikuja hapa kwa win. That's why uliona tulishambulia mpaka dakika ya mwisho. Hatufai kuwa hivyo tukicheza away, lakini sisi tulishinikiza na tukashambulia mpaka dakika ya mwisho. That's why unaona hata players wangu we are sad. Tumekuja away tukapata draw, but we are sad. Yeah.
Shukran sana coaches na kutakia kila laheri.
Ah, nashukuru.